Ni wao wanajifariji kwamba wanamhitaji Chama na hawawezi, labda wakusanye hela za Dar es Salaam nzima au wauze hii daa ndio waweze kumchukua Chama.
Yes, bwana, mengi yalizungumzwa mara baada ya washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba tangu pale mlipotangaziwa kwamba muanze kutoa oda zenu kuhusiana na masuala ya jezi. Hatimaye leo jezi zimeonekana. Wewe kama shabiki wa klabu ya Simba unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria kwa hamu. Najua jezi mpya ni jezi ambayo najua itakuja katika utofauti zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nani na mwasho wa kutamani kuiona ikoje jezi ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakisubiria kwa hamu na nina furaha kwamba wametoa deti maalum kwamba siku fulani ndio jezi ya Simba itakuwa inazinduliwa rasmi.
Wametangaza siku ya kuzindua, lakini jezi imewekwa kwenye mkoba. Binafsi unaamini vipi? Hauwezi kuhisi labda ni mbuzi kwenye gunia?
Hapana. Uongozi wangu ni watu wenye akili timamu, hawezi kudanganya like ya watu wote. Yaani hawezi kudanganya mashabiki wao. Kwa hiyo naamini jezi iko mule na ni jezi nzuri. Kwa sababu tu mafriji yao yanagandisha, na ndio maana wakaona iwe siri. Bado hii ni siri ambayo tunaenda kuiona mlima Kilimanjaro kwenye kilele pale kwenye volcano ambao kwa sasa imepumzika, ndio tunaenda kuona jezi inapozinduliwa.
Jezi juu ya mlima Kilimanjaro, hii haijawahi kutokea. Kwako unaichukuliaje?
Naichukulia kwamba ni viongozi wangu wametumia akili kwa sababu haijawahi kutokea na haitawahi kutokea. Kwa sababu hakuna mlima mwingine zaidi ya Kilimanjaro na hakuna watu ambao watafikiria tena hili. Kwa maana wakifikiria ina maana watakuwa wametuiga. Na najua Kigamboni FC hawezi kutuiga. Umeona, kwa sababu wanaona kabisa wao sisi ndio role model wao. Wanaiga sana kutoka kwetu. Hawezi kuiga hili na haliwezi kutokea tena mara nyingine, ndio kwa mara ya kwanza na ndio mara ya mwisho.
Sawa, tuache hapo tuje kwenye usajili. Tunafahamu ya kwamba mpaka sasa klabu ya Simba imetangaza jumla ya wachezaji kama wanne hivi kama sikosei. Che Malone, wachezaji nazungumzia.
Viongozi wawili. Yes.
Kuna Che Malone, kuna Oklam, kuna jana juzi juu amemtangaza nani huyo?
Ngoma.
Ngoma, Fabrice Ngoma, kuna Duchu. Msimu uliopita ama misimu minne mfululizo mliishia kwenye robo hatua ya kimataifa kwa maana kwamba Champion League. Kwa design ya wachezaji ambao mmewasajili msimu huu, kwa classic ya wachezaji wale, unaamini mnakweza kutoboa kupiga hatua zaidi ya hii?
Ya, naamini kwa sababu ukimhesabia mtu kama Ngoma ni mchezaji ambaye ameshacheza mpaka fainali ya klabu bingwa ya shirikisho. Alipeleka timu yake sehemu nzuri na hatimaye wakachukua mpaka kombe. Umeona? Kwa hiyo ana experience kubwa, ana vitu ambavyo anaweza kutuonyesha sisi tuvuke pale. Ukimzungumzia Chamelon ni mchezaji ambaye ana upeo mkubwa, beki mzuri, anaweza kuzuia tusifungwe ili tufike fainali. Kuna mtu kama Kramo ni mchezaji ambaye ana akili zake timamu. Kwa hiyo anaweza kufanya juhudi yoyote tunaweza kufika pale. Umeona, ukimzungumzia Onana, Onana ni wings mzuri sana. Kwa hiyo anaweza na yeye akapush tulipoishia tukaenda mbele. Kwa hiyo naamini hata kwenye Super League bado sisi tuna nafasi kubwa ya kushinda na kuchukua ubingwa wa Super League. Kwa sababu ni klabu ambayo kwa sasa iko nafasi ya 7, lakini naamini kesho yake maneno ya Mo yataenda kukamilika.
Yale ya kusema anatazama.
Ile kukata tamaa kaka, ule ni mtego tu. Ule ni mtego kuona ili kidogo wenzetu waseme hii anakata tamaa, yani gumzo ile, lakini ule ni mtego. Mo ana akili bwana. Mo ni tajiri ambaye akili zake zimetulia, tajiri ambaye akili imepoa. Kuna shabiki mmoja wa Simba anasema, oh, sijui kama anatutishia tishia. Yule ni mtu anatumia akili, aje tutishia. Ule ni mtego dongo kwenda kwa Kigamboni FC.
Lakini mtego waongee mbele za watu kama vile kwenye mtandao.
Ameamua kuwatisha ili wasikie. Yaani ile ni tishio tu, kawatisha wao, sio sisi. Ni wao ng'ombe, ule ni mtego. Wewe kama anasema anakata tamaa, mbona hela kaweka? Yaani mtu akwambia anakata tamaa afu kaweka hela?
Mo.
Mo, yaani akwambia anakata tamaa afu kaweka hela. Wewe fikiri Mo hana akili? Ameona anawekeza katika klabu ambayo inampa mafanikio baadaye. Mbona miaka 6 sio mingi kwenye utafutaji, miaka 6 michache sana. Kwa hiyo miaka 6 yeye bado kuna faida kaipata tena. So kama
Lakini Mo, ukiangalia watu wengi hasa washabiki wa klabu wa Simba wengi wamekuwa kilaani. Mbona mwenzake bosi mwingine mbona hana mambo haya? Yeye kwa nini kila siku kwenye mitandao kama hiyo?
Yule ni mtafutaji. Najua Mo ni mfanyabiashara. Mo hajapoa. Ndio maana kila bidhaa zake ziko safi kabisa. Hajapoa, ni mtafutaji. Mtafutaji yote hawezi kuwa mpole mpole. Wenzetu tajiri wao. Wenzetu tajiri wao.
Ni tajiri ambaye anasaidiwa na watu wengi ambao wanatumia akili, wafanya biashara wakubwa. Lakini Mo kama Mo kasimama yeye kama yeye. Angalia vitu vyake vinaenda viendi. Vinaenda kutoka kama yeye mwenyewe ndo anatumia akili ya kuendesha vitu vyake. Kwa ndo maana yeye kuna vimbinu waga akifikiria anatamani kuviweka pale. Wewe umeona ilikuwa gumzo kwamba Mo anataka kuacha Simba, basi wakajua tutashindwa kumsajili Ngoma. Kaongele kauli, Ngoma kashuka. Je, ni mtego sio mtego? Kaongea tu Mo, Ngoma kashuka.
Unamzungumzia Ngoma, moja kati ya wachezaji ambao wameimbwa sana takriban misimu miwili ama mitatu, kila siku Fabrice Ngoma, lakini leo Simba amekwenda kumsajili. Binafsi uamini kwamba maji ya jioni haya, umri umeenda, kwa nini msichukue vijana wadogo wadogo kama wenzenu wanavyofanya?
Tunamchukua mchezaji tangu 2019 amewaka mpaka leo hajapoa. Kama unafuatilia mpira tangu 2019 mpaka leo hajapoa. AS Vita alikuwa vile mpaka leo hajapoa, mpaka pita Casablanca hajapoa, mpaka leo yupo hapa kaingia Simba. Bado hajapoa, ni mchezaji ambaye ni wa moto hatari. Kwa hiyo atakiwasha bado. Umeona, ndio maana nani Kigamboni FC walikuwa wanatangaza wanataka kumtangaza namba 6. Waambie sasa hivi watangaze. Tuone watamtangaza nani.
Maana yake nini?
Tumemchukua. Ndio namba 6 yao kwa analingana nayo.
Ina maana namba 6 aliyekuwa anazungumziwa Ally Kamwe aliyekuwa anampamba kila siku, maana yake ndo Fabrice Ngoma.
Hey, ndo Ngoma watangaze sasa hivi namba 6. Wewe uone wamepoa. Wamepoa kwa sababu gani? Namba 6 yupi watamtangaza? Labda waende wakamchukua mwalimu YANGA mtangaze, au na Godi YANGA ndo watangaze. Maana umeona Godi YANGA ndo kavaa namba 6 mgongoni. Labda ndo namba 6 yao.
Kwa hiyo kwamba YANGA habari yao imekwisha.
Imeishia hapo, sio imekwisha, imeishia hapo. Kusema imekwisha bado kuna nukta mbele. Imeishia hapo. Umeona? Waenda kumsajili nani? Nani tena msajili? Hela hawana. Msubiri wapate pate hela jezi wasajili mchezaji mwingine. Hela hawana.
YANGA.
YANGA. Au usiseme YANGA. Kigamboni FC.
Kigamboni FC.
Kigamboni FC. Sababu kusema YANGA naweza kwa sababu sasa hivi wanatafuta hela, wanaweza kataa wakashtaki ili wapate hela. Umeona wale ni Kigamboni FC.
CHAMA Mwamba Lusaka, moja kati ya wachezaji ambao timu yoyote ukisema kwamba mnamhitaji lazima atajibu ndio. Inasemekana kwamba kama anatikisa kiberiti hivi.
Ni wao wanajifariji kwamba wanamhitaji CHAMA na hawawezi. Labda wakusanye hela za Dar es Salaam nzima au wauze hii daa ndio waweze kumchukua CHAMA. Hawezi kumsajili mchezaji kama CHAMA. CHAMA ni mchezaji ambaye anatarajia anapenda kucheza klabu kama Simba. CHAMA ni mchezaji ambaye anatakiwa kucheza klabu nzuri kama Simba. Huwezi kumpeleka CHAMA kwa Kigamboni FC. Yule ni level zake za kupanda ndege, sio za kupanda mapantoni bwana. Umeona? Kwa hiyo level za CHAMA ni level tofauti. Hakuna YANGA wakimchukua CHAMA watoe wachezaji watano au wanne wawape thank you ndo wapate kumsajili CHAMA, kwa sababu uwezo wa CHAMA anaweza wakacheza watu 9 uwanjani na bado wakashinda CHAMA.
CHAMA huyo. Hivi mkiamua labda mumuuze thamani yake ni shilingi ngapi?
Yani ile ni mabilioni ya pesa ambayo tunaweza kugawa sehemu, tuseme kama Kariakoo pale, kila mtu tukampa 100,000 moja. Kariakoo yote wakapata 100,000 moja, ujumlishe ndio unapata gharama ya kumuuza CHAMA.
CHAMA huyo.
CHAMA huyo.
Mwamba Lusaka.
Mwamba wa Lusaka, Triple C, mtaalamu fundi, tunaita IQ Master, ndo CHAMA.
Sawa. Binafsi kwa sajili ambazo uongozi wako ambao umefanya, yupi ambaye wewe kama hujalizishwa naye?
Amna ambaye sijalizishwa naye.
Duchu.
Duchu ni wa kwetu. Duchu ni wa kwetu, tulimpeleka kwa mkopo, amerudi nyumbani. Ule sio usajili tuseme tumesajili mtu. Tumemchukua mwenetu, tumemrudisha nyumbani. Tumeona huko alipo anapotea, njoo nyumbani mtoto kumenoga. Rudi nyumbani kumenoga, tumemrudisha.
Kumenoga.
Ule sio usajili ambao tuseme unaweza ukajutia. Duchu ni kwanza ni mdogo kwanza. Cha pili mpira anajua. Na ndio maana tukamrudisha aje kuongeza kiwango chake. Na tunatarajia Duchu kumpeleka AS Vita, tunatarajia Duchu kumpeleka Raja Casablanca, tunatarajia Duchu kumpeleka labda Mamelodi Sundowns, umeona? Labda yani amecheza kiwango kimepanda Newcastle United.
Duchu.
Duchu.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru ndugu yangu.